Pascal Jeremia, natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Nikuja hapa kwa kufuatia mdogo wangu aliyepotea kuanzia siku ya Jumanne, ilikuwa nyumbani ya wiki iliyopita, ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Nilipigwa simu na kaka hapa siku ya Ijumaa kwamba kuna Lenga haonekani, kwenye simu yake hapatikani, labda yuko nyumbani kule kwenu kule nani kwetu hayupo. Ndio maana basi mimi ikabidi nisafiri kuja huku ili kufuatia nini, kufuatia huu nani upotevu. Hapa tumefuatia masuala ya upotevu mpaka nani sasa pale tumefika saa 2 tukatoa maelezo kwamba tumepotelewa na kijana huyu, lakini mpaka muda huu majibu bado hajajulikana aliko. Hii taarifa inifikie tu mapema na mimi kama nani, kama ndugu nani wa kijana wangu huyu. Shtuka kwamba huyu jamaa hayupo, sijui labda akaenda wapi, yani mpaka sasa hivi hawana amani nyumbani, kwamba labda mtoto wao ni mzima au vipi. Lakini basi yote hayo kumwacha Mwenyezi Mungu ndiye anajua yeye nini kapotea, sijui kwa nini. Mara ya mwisho mimi kuongea ilikuwa kama tarehe 25 ya mwezi wa 6, nikamwambia kwamba bana, jiandae huko mwezi wa 7 tunakuja, ujiandae tunakuja kwa nini kutoa mahali. Basi alikuwa tu mzima na yeye hajaniambia jambo lolote lile, labda anaondoka au anaumwa, hajaniambia. Mpango ya harusi ilikuwa tu ni mwezi wa 7. Baada ya kutoa mahali, kinachofuata nini? Ni mpango wa harusi. Tarehe ya nani ya harusi ingepangwa basi.
Robert Anthony Mwakalinga ndio, na huyu kijana ni mpangaji wangu. Alikuja siku ya Jumanne usiku saa 3 kuamkia Jumatano. Alipokuja alinikuta hapa nikiwa nalisha ndege wangu kuku. Alivyonikuta hapa, nilivyomwona, nilivyosikia tu mlango umefunguliwa nikasimama, akaniambia vipi ndugu, nikamwambia safi kwema, akaniambia kwema. Nikamwambia naona ndo umerudi, akaniambia yeye ndo nimerudi. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akakaa kama dakika 5 hivi akatoka akaenda uani. Alipoenda uani akarudi, mimi nikawa nimeshamaliza kulisha kuku, nikawa nimeenda kukaa pale kwa mbuzi pale. Kidogo aliporudi akaingia ndani. Aliporudi ndani hakutoka tena, ilikuwa ni saa 3 hiyo kama na tayari naenda. Hakutoka tena. Na mimi kutokana ilikuwa ni saa 3 hiyo ndo mida ya usiku sasa. Nikaingiza mbuzi wangu ndani, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani sikutoka tena mpaka asubuhi. Sasa asubuhi ndo nikatoka. Kwa maana ni kawaida yake yani yeye kutokuonekana siku 3 4, alafu napokuja kumuuliza nakwambia ni mambo ya kazini ndugu. Au saa nyingine nakuja nyumbani nakuta nyie mpo hapa nyumbani pametulia tu, naingia ndani hivyo yani. Nikamwambia ah, okay. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi ile siku ya kwanza Jumatano sasa. Mchana kutwa sikuwa na wasiwasi. Alhamisi pia sikuwa na wasiwasi maana si mtu anafanya kazi KCMC. Kwa hiyo nikajua tu labda ni mtu yuko kazini. Ijumaa sasa ndo akaja fanya kazi wenzake kwa ajili ya kuulizia kwamba ni wapi anaishi huyu mtu. Walipokuja bahati nzuri alinikuta. Wanikuta nikaongea nao sana hapo, walinihoji maswali, ndio ni mpangaji mwenye mpangaji wangu, nikamwambia ndio ni mpangaji wangu. Ana shida gani? Nikamwambia hana shida yoyote, wala anaga shida na mtu. Huwa hajichanganyagi na mtu yoyote, huwa yeye akitoka tu kazini ni ndani. Na akiingia ndani ni akae huko ndani, labda akitoka labda ni aje, labda kama ameenda chooni hivyo arudi zake ndani basi. Unaona? Kwa hiyo niliongea nao sana, baadaye wakachukua namba yangu ya simu na mimi nikachukua ya kwao. Baada ya kunipigia ikaishia. Hapana, sio mtu wa makundi kabisa. Yaani sio mtu wa makundi kabisa, yani huwezi mjua. Kwa maana kabla hajapotea kuna kama wiki 2 zilizopita alikuwa na rafiki yake alikuwa anaishi naye hapa wa kike. Kwa hiyo yule rafiki yake alikuwa anaishi naye hapa kidogo, at least mwanamke huyo binti ndo alikuwa ana yani sana ndo labda anakaa na sisi, anaongeongea na mke wangu na watoto, yani cheza cheza nao, Lakini yeye yani akitoka kazini ndani palikuwa pana kulupushani yote, yani palikuwa ni safi. Yani kama alitandika asubuhi, yani kama aliingia ndani, alivyokuja alivyoingia tu ndani alika begi lake na soda yake, maana hapo mezani kulikuwa kuna soda. Akawa kama amekaa vile amevua kama shati. Yani palivyoonekana kwa maana asubuhi nilivyofungua kwamba mlango ulivyokuta wazi, nikajiuliza ni kwa nini mlango uko wazi? Nikawa najiuliza kwa nini mlango uko wazi? Unaona? Funua mlango hivi kuingia ndani, naona ndani ni pasafi. Kitanda kama vile kilikuwa kimetandikwa, soda yake mezani, begi lake hapo chini ameweka na begi lingine liko kwa hapo chini kubwa. Unaona hiyo? Ndivyo palivyokuwa huko ndani, kulikuwa kuna kurupushana na yote ile. Sasa mimi baada ya kukuta vile, kulingana na ndani kuna mali ya vitu vyenye vilivyokuwa ndani, vitu vya samani, nikasema mlango nisiuache wazi, ndo nikaulock.
Kwa majina naitwa Gabriel Chiseo, ni afisa uhusiano hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Sisi kama hospitali tulipotelewa na mfanyakazi mwenzetu ambaye ni Lenga Masunga anayefanya kazi idara ya koo, masikio na pua ENT, na huyu ni muuguzi. Huyu muuguzi siku ya tarehe 2 na tarehe 3 alikuwa ofu, kimaanisha kwamba tarehe 1 alikuwa kazini. Kwa hiyo baadaye alikuwa na ofu ya tarehe 2 na tarehe 3. Kwa hiyo tulitarajia kumuona kazini siku ya tarehe 4. Kwa hivyo hatukumuona siku ya tarehe 4, na baadaye sasa siku ya tarehe 5 ikawa vile vile, lakini tarehe 4 alikuwa hapatikaniki kwenye simu zake. Kwa hiyo sisi kama hospitali na uongozi tukachukua jukumu la kumtafuta kwanza sehemu anapoishi, na kwa kweli tulifanikiwa sehemu anapoishi, tukaonana na muhusika baba mwenye nyumba, na akawa ametuambia kwamba hakumuona tangu hiyo tarehe 2 ambayo sasa alikuwa ameanza ofu. Kwa sisi kama hospitali baada ya kujiridhisha kwamba hata nyumbani hayupo, tukachukua hatua nyingine ya kwenda kwenye kituo cha polisi cha KCMC Longuo B kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini taarifa hii vile vile tukaipeleka kituo kikuu cha polisi cha mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za kipolisi. Nia yetu kwanza ni lazima tujue ustawi na maendeleo ya mfanyakazi wetu pale ambako anakuwa haonekaniki kazini, na huyu ni mfanyakazi ambaye tumemwajiri akitokea kanda ya Ziwa. Kwa hivyo unakuta mabaki yupo maeneo ya huku, anakuta hazunguki na ndugu zake. Kwa hivyo na kingine tumekwenda kwenye taratibu zake za kiutumishi, tumetafuta namba ambazo na ndugu ambao wanakuwa wameandikwa kama ndugu ambaye anaweza kupata taarifa, mfanyakazi anaweza akapatwa na jambo lolote, na hizo namba zimekuwa hazipatikaniki. Lakini kwa kuwa jambo hili tumeliweka kwenye mamlaka ya polisi, wao wanaendelea na taratibu nyingine za kuendelea kumtafuta, lakini sisi kama uongozi tunaendelea kufanya kila jitihada za kumtafuta kujua alipo. Tunataka tu kufahamu, je, yuko salama? Je, alipata changamoto gani? Lakini kilichotustusha zaidi ni kwamba sababu namba zake hazipatikaniki na hajatoa taarifa yoyote kwa baba mwenye nyumba wake wala kwa mwajiri wake kama ana dharura yoyote. Kwa hivyo kwa kawaida tu sisi kama hospitali ambayo tunajali hali za watu wetu na kujua ustawi wa watu wetu ukoje, ni lazima kwa kweli tupate mshtuko mkubwa, na mpaka sasa hivi hatujajua yuko wapi wala hatujajua ndugu yake yote ambaye ametupigia simu kujua kwamba huyu ndugu yupo ama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.